Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi njema ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupea. Wengi walitamani kuona wiki nyingine kama hii, lakini hawajaweza kupata hiyo nafasi. Wengi wametuacha asubuhi ya leo, wengi wamelazwa hospitalini, wengine hata hawajiwezi. Lakini sisi hatujamlipa Mungu kitu, ila ametuweka kuwa hai. Tuna kila sababu la kusema Bwana na asifiwe, kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika katika awamu ya Manyunyu juma asubuhi ya leo, juma jingine jipya ambayo Mwenyezi Mungu ametupea. Majina yangu naitwa Brian Nzioki na ninashukuru kwa kuwa Mungu wetu ni mkuu na kwa kuwa Mungu ametulinda. Naamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa wiki yote katika shughuli zote ambazo tumeziweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Wiki lote Mungu atatulinda na Mungu atatuongoza. Na hakika wewe ukiwa pale nyumbani utaweza kushuhudia rehema na neema zake Mwenyezi Mungu pamoja na baraka zake ambazo ni mingi katika maisha yetu. Na kualika ili tukapokee ujumbe ambao utatuenda kutuongoza wiki lote kutoka kwake mtumishi wa Mungu Reverend Kiamba, na ambaye atakuweza kutubarikia na neno ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kumtafutia kwa ajili ya kunena pamoja na sisi. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu, na wakati ambapo tunakila huwa kinatubariki na kinatuongezea kusimama wima katika kiroho. Lakini kabla hatujaanza kupokea ile neno, naomba tukaweze kupokea kibao kimoja na tutaendelea.
Basi watazamaji wa runinga ya Undugu TV na haswa kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kwangu nina furaha asubuhi ya leo kuwakaribisha tena wiki hii, wiki ya baraka, wiki ya amani na wiki ambayo tunamwomba Mungu atupe mwelekeo katika shughuli zetu za kila siku. Tutashukuru pia kwa kipindi hiki ambacho tutazidi kuelimishana, tutazidi kupata baraka, tutazidi kutiana nguvu katika maisha haya yasiyodumu. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu pale EKIC Manza. Tupate kuomba kwa neno la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru. Hakika tuna kila sababu la kukushukuru kwa ulinzi wako mkuu katika neema nyingi ya Mwenyezi Mungu ambao umetuonyesha kutupa uhai ya Mungu wetu na hata kutupa matumaini katika maisha haya. Twajikabidhi mikononi mwako. Tuendapo na kupata neno lako Mwenyezi Mungu, katubarikie, likatufae katika maisha yetu, likatufae katika mienendo yetu, ye Mungu wetu. Tembea nasi wiki hii Mungu wetu, nazidi kutubariki na kutuinua. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi wazo la asubuhi ya leo tutatoa katika kitabu hicho cha Zaburi ya kwanza, mstari huo wa kwanza hadi huo wa sita, na tutasoma kwa pamoja. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ambayo tumeweza kuisoma ni zaburi ambayo inatuelekeza katika maisha yetu ambayo tunaishi, ya kwamba maisha ni njia mbili, na katika njia hizo mbili maisha ni chaguo la mtu binafsi. Na katika historia ya wana wa Israeli, zaburi zilitumika kwa majira tofauti tofauti. Kwa mfano, kulikuwa na zaburi za maombolezo, kulikuwa na zaburi za kumtukuza Mungu, kulikuwa na zaburi za kuonya watu katika mambo yao ya maisha ya kila siku. Pia kulikuwa na zaburi za mafundisho kwa mambo tofauti tofauti. Na kwa hivyo tunasema kwamba zaburi hizi za kwa wana wa Israeli na kwa taifa la Israeli zilikuwa ni kama dawa ya roho, kwa maana zaburi huponya, hutia nguvu, zaburi hutuliza mtu, zaburi humkosoa mtu, zaburi hurudi mtu. Na ndiyo maana kitabu hiki cha Zaburi kimekuwa ni kipenzi cha watu wengi, kwa maana tukienda pale tunapata mwelekeo, tukienda pale tunapata changamoto, Tukienda pale tunaelimika, tukienda pale tunastareheka, tukienda pale tunapata amani, tutapata furaha, na Zaburi hutupa utulivu, na ndio sababu zinaguzia hali zote za maisha yetu. Hali hii ya matumizi ya Zaburi kwa wana wa Israeli ni sawasawa na nyimbo ambazo tunazo katika ibada zetu. Vile vile tunazo nyimbo katika vitabu vyetu za tenzi za rohoni. Tunazo nyimbo za sifa ambazo zimejengwa katika majira tofauti tofauti, na pia katika hali hizo zinaguza mambo tofauti tofauti ambayo tunayapitia kama wanadamu. Zaburi hii ya kwanza ni zaburi ya mafundisho, zaburi ya mafundisho jinsi ya kuishi, na ni njia mbili, mtu ambaye ana imani kwa Mungu na mtu ambaye hana imani kwa Mungu. Mtu ambaye ana imani kwa Mungu, Zaburi yatufundisha kwamba ana baraka, na katika hali ya kuwa na baraka tunasema kwamba kuna uhai, na huu uhai ni threefold: uhai wa kihisia, uhai wa kiroho, na pia katika ile physical life kuna uhai. Kwa njia ile nyingine, mtu ambaye hana imani kwa Mungu ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba Zaburi yatuelekeza kwamba amelaaniwa, na katika hali za kulaaniwa ni kama mtu ambaye amekufa, na huenda amekufa emotionally, amekufa spiritually, huenda amekufa physically. Na Zaburi hii haina ubaguzi wowote. Haijasema ni heri mtu fulani, haibagui ni uwe mzee, uwe mwanarika, uwe tajiri, uwe maskini, uwe msomi, uwe hujasoma, uwe mwajiriwa, uwe mwajiri, uwe mjane, uwe yatima, uwe mchungaji, uwe muumini. Zaburi hii haina ubaguzi, inagusia kila mtu katika hali tofauti tofauti. Unaweza kupata baraka, unaweza kupata laana, na chaguo ni lako tu. Ukiangalia mstari huo wa kwanza, Zaburi inasema kwamba ana heri, ana baraka mwenye utulivu, mwenye furaha, mwenye nguvu, mwenye amani, mwenye neema ni nani? Huyo asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani ama katika kikao cha wenye mizaa. Na hivi vikundi, mtazamaji mwenzangu, hivi vikundi vitatu vimo hata siku ya leo. Wale ambao ni wakosaji, wale ambao ni wasio haki, wale ambao ni wenye mizaa wako katika boma zetu siku hii ya leo, wamo sokoni, wamo kanisani, wamo misikitini, wamo shuleni, wako katika maofisi yetu, wamo mitaani, wako kila mahali, na tunao. Na ningesema kwamba katika vikundi vitatu hivi ni rahisi kuingia katika vikundi hivi, aidha utaingia binafsi, utaingizwa, ama mnaweza kuingizana, na baadaye ni majutio. Baadaye utasikia maneno kama sikujua, maneno kama sikufikiria kama inaweza kuwa hivyo, maana sikudhani, sikujua kwamba inakuanga hivyo, sikuona kama inaweza tokezea hivyo, sikujua kwamba urafiki utanifikisha hapo, sikujua kwamba hii biashara nilianzisha itanifikisha hapo, sikujua kwamba ushirikiano huu utakuwa hivi, sikujua kwamba dini hii ingenipeleka hivi, sikujua kwamba kikundi hiki kitanifikisha hivi. Na unfortunately yakimwagika hayazoleki. Uwe ni mwanafunzi, uwe ni daktari, uwe ni dereva, uwe ni mchungaji, uwe ni mwalimu, uwe ni mwanasiasa, utalia baadaye na utajutia baada ya kuingia ama kuingizwa ama kuingizana. Utalia, utajutia, kwa maana masomo huenda yatakatishwa, huenda kazi itaisha, huenda heshima itapotea, huenda familia itazambaratika, huenda sifa zitaisha, itaangamia, huenda utasimamishwa kazi, huenda wafuasi wako wataenda, huenda wateja wako watakukimbia. Na ukiangalia, kwa nini uingie? Kwa nini uingizwe? Kwa nini muingizane? Ukiangalia mstari wa pili unatuelekeza mahali pa kupata furaha. Nina imani ya kwamba katika hali ya kuingizwa kwenye vikundi hivi za wasio haki, ambao ni wakosaji, ambao ni wenye mizaha, twaingia huko mara zingine tukitafuta furaha na furaha ama kutafuta kutosheleka. Lakini mstari wa pili unatuambia nini? Huyo asiyekwenda, huyo asiyesimama, huyo asiyekaa, furaha yake iko kwenye sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo furaha yake iko kwenye sheria ya Mungu, uitafakari mchana na usiku. Katika sheria ya Mungu kuna mwelekeo.
Katika sheria ya Mungu kuna kutafuta pesa na utulivu. Katika sheria ya Mungu kuna kutafuta amani. Katika sheria ya Mungu kuna ule utulivu. Na huyo daktari, huyo mwanafunzi, huyo mwalimu, huyo Mkristo, huyo Muislamu ambaye hutafakari neno la Bwana mchana na usiku, tuambiwa kwamba huwa kielelezo chema kwa wale ambao wanakaa na wao. Huwa ametosheka katika maisha yake, ndoto zake huja zikatimia, huwa akamaliza masomo, familia yake inazidi kunawiri, na whatever they do, whatever they think, whatever they plan, whatever they plan of, whatever they dream of, it prospers. And that's the word of God. In verses 4 to 5 tunaambiwa nini? Wao ambao wanaenda, wao ambao wanasimama, wao ambao wanaketi wapi? Katika shauri ya wasiopenda kusoma, katika shauri ya wao ambao wanaavya mimba, kwa shauri ambazo ni za wao ambao hawapendi mambo kuhusu na dini na makanisa, kwa njia ambazo ni za wafuta bangi, njia ambazo zina mambo ya madawa ya kulevya, kwa njia ambazo ni za wale ambao hupuuza chochote kile. Tunaambiwa wao ambao wanaketi kwenye baraza, kwa wale ambao wanapotosha wengine, wao ni kama makapi. Mstari wa 4 na wa 5 wasema kwamba wao ni kama makapi yapeperushwayo. Maana yake ni nini? Wao wanaenda na yoyote, wao wanachukua chochote, wao wanatafuta pesa popote, wao wanatafuta furaha popote, wanakula vyote, na mwishowe unasikia maneno kama bora uhai. Unasema nini? Wao ambao wanaenda, wao ambao wanaketi na wanasimama katika makundi haya, tayari wamejichagulia njia ya kupotea, na matokeo yake ni wazi ambayo tunayaona hata siku ya leo. Matokeo yake ni kujinyonga, matokeo yake ni kujiua, matokeo yake ni kuacha shule, matokeo yake ni kuacha kanisa, matokeo yake ni kufuruga ndoa za wengine, matokeo yake ni kufunja ushirikiano na uhusiano wa wengine, matokeo yake ni kufilisisha biashara, ni kuharibu kazi, na matokeo yake ni kutowajibika. Mstari wa 6 wasema nini wapendwa? Mungu anajua njia ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua njia ya wenye haki, hao ambao hawaendi kwa shauri za wasio haki, ambao wasimami katika njia za wakosaji na hawana kikao kwa wenye mizaha. Na Mungu anasema anajua njia yako mpendwa, asubuhi ya leo. Anaijua njia yako, anajua ndoto zako, anajua mipango yako kwa familia yako, anajua nia yako kwa biashara yako, anajua matamanio yako, anajua kile ambacho kinakupendeza. Njia yako mamangu, njia yako babangu, njia yako kakangu, njia yako dadangu, Mungu anaijua. Wewe usiyeenda, wewe usiyesimama, na wewe usiyeketi katika vikundi hivyo, kwa maana kiini chako na nia yako ni kufurahishwa na neno la Mungu, kupata mwelekeo katika sheria ya Mungu, kuitafakari mchana na usiku. Huenda asubuhi ya leo umeamka na ujui uanze vipi. Tembea na Mungu, furahishwa na chuo cha Mungu, furahishwa na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ina mwelekeo, sheria ya Mungu ina utulivu, sheria ya Mungu ina amani. Huenda umeamka siku hii na ujue itakuwaje siku nzima. Umelala kilio, umelala machozi na umeamka na ujui familia ni vipi. Ujui jinsi ya kuwaelekeza wale watoto, ujui jinsi ya kuendesha huduma yako. Mpendwa mtazamaji, nasema nini? Bwana anajua njia yako. Zidi kutulia kwenye chuo cha Mungu, zidi kutulia na furahishwa na sheria ya Mungu. Tuende tusimame na tuketi kwenye sheria yake, tuombe, tusome neno la Mungu tupatie mwelekeo, tuwe na matendo mema na tuchague njia hiyo ya baraka, na hakika wapendwa, tutazidi kufanikiwa katika maisha haya na maisha ya baadaye. Tupate kuomba kwa neno la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa neno lako ambalo tumeweza kuisikia asubuhi hii. Ni kwa neema zako Mwenyezi Mungu. Kusimama katika sheria yako Mwenyezi Mungu ina changamoto yake.
Lakini katika hali za uvumilivu, kwa sababu unatuhakikishia kwamba njia zetu unazijua, nia zetu unazijua, ndoto zetu na matamanio yetu unayajua. Enenda ukafikia mtazamaji wa kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo, na kwa sababu hali yake yote unaielewa, Mungu tunakuomba ukaweze kumbariki, andamana naye Mwenyezi Mungu, na akiondoka na aketipo nyumbani Mwenyezi Mungu, wacha neema yako ikamzidi Mungu wetu. Tubarikie neno lako na liwe mwongozo siku hii ya leo. Neema yako itutosha katika kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kwa heri kwa sasa mtazamaji, hadi hapo kesho. Mungu azidi kuwa nawe kwa shughuli za siku ya leo. Amina.
Mtazamaji, neno lake Mwenyezi Mungu ni la amina na ni la milele. Limeweza kutubariki kutoka kwake Judith Kiamba, Reverend kutoka huko Manza EKIC, ambaye ni mwalimu mkuu kule. Na tumeweza kufunza kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya kuwa na ushujaa. Na amezungumzia mengi katika wimbo wa Zaburi. Na Zaburi ile inatuelezea hali ya kusimama na kuwa na utofauti na watu, na kuwa na utofauti na dunia, na kuwa na utofauti na yale maisha ambayo tunaishi. Ni wajibu wako wewe mtazamaji na mpendwa wa Undugu TV kusimama wima na kufanya lile ambalo linatakikana na mahali ambapo panatakikana na kwa wakati wake na ule wakati ambao unaofaa. Naye Mwenyezi Mungu atakubariki. Na kuombea Mwenyezi Mungu akulinde wiki lote na akuongoze. Na siku ya leo ikawe ni siku ya baraka kwako, na siku ya leo ikawe ni siku ambayo hata watu wataenda kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako, na wengi watanena baraka za Mungu katika maisha yako. Hivyo basi tuzidi kumtumaini Mungu na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu na tuzidi kuweka imani yetu mahala ambapo mna Mungu, kuwa wale waliomweka Mungu mbele hata nao waliweza kuongozwa. Na kwa kuwa mwongozo wetu ni Mungu, hivyo basi naamini tutaenda kubarikiwa sote kwa pamoja na kutakia siku njema na siku ya baraka. Katika kiwango kingine ama katika awamu nyingine ya Manyunyu tutaweza kuweza kujumuika pamoja na wewe na tutabarikiwa na kuombea siku yote iwe ni siku ya baraka. Ukitaka ukienda katika kazi ambayo unafanya, katika biashara ambayo unafanya, kwa wale ambao wanajiunga na shule na katika kila jambo ambalo unalifanya siku ya leo, uwepo wa Mwenyezi Mungu uwe pamoja na nyinyi. Na watakieni nyote siku njema na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Amina.